Refresh.
And so, baada ya shindano la Miss Tanzania mwaka 2018, mengi sana yamezungumzwa mitandaoni, positive and negative, kuhusu shindano hilo, na moja kati ya mastaa hapa Bongo, namzungumzia Jacqueline Wolper, ni miongoni mwa watu ambao walizungumza ya kwao baada ya shindano hilo. And Jacqueline Wolper opened up ya kwake kupitia mtandao wa Instagram kwa kuandika caption ndefu ilionekana kumshutumu mwandaaji wa shindano hilo Basilisa Mwanukuzi kuhusu zawadi ya gari alilokabidhiwa mshindi wa shindano hilo. But just to clear the doubt na kuweka kila kitu straight, Refresh iliamua kumtafuta Jacqueline Wolper ili aweze kuzungumza kwa upande wake ile caption alimaanisha nini.
Actually, kwanza sikuanza kuandika ujumbe mrefu Instagram kwa ajili ya Miss Tanzania. Sikuanza hivyo. Nilianza kwanza kuweka kucheka, nikaweka mama anafyonza. Baadaye nikaona kwamba hivi ninavyoweka hivi watu wanaelewa kwa nini naweka, wasiokuwa wanaweka wakaona tu kwamba naweka labda kwa chuki. Hapana, mimi naweka kwa sababu hii. Ndio nikaandika sasa ile barua message kwamba nimeweka kwa sababu hii na hii na hii na hii na hii. After that nikafuta, kwa sababu mimi nika achieve, kwa sababu mimi waga siwezi kukaa na kinyongo kwamba ninaongea, nikishaongea yameisha yameisha, especially kwa mtu ninayemheshimu, kwa sababu mimi yule dada nimefanya naye kazi 2 times, nimefanya naye kazi vizuri na nilikuwa namheshimu kama dada, sikuwahi kukosana naye hata siku moja. Lakini pia nilishamvalisha kuja na akavaa nguo yangu, nikafurahi, nikasema asante dada kwa support, na nikawa na nilimpost. Sasa ilipokuja kutokea hiyo figisu kwamba kwa nini hii chuki from nowhere imetoka wapi? Kwa hiyo mimi ndo nikatapika ya kwangu ya moyoni, na baada ya kutapika nikawa nimeridhika kwa sababu nimeongea tayari, nimeshaongea na nimeshasahau. Yaani hata kama usingeniuliza mimi nisingeongelea popote, lakini nimeshatapika na nimeshasahau. Kilichonisikitisha kwa yule dada, yeye ndo mtu wa kwanza kufanya waandaaji wa Miss Lake Zone watukanike kuhusiana na gari, akisema gari ni bovu. Lakini hapo hapo pasipo yeye kujua kusambaza zile nini, pasipo yeye kujua kwamba kuna gari, umeelewa, ambayo nyingine mpya kabisa, ndo tukaenda tukamuonyesha ile gari mpya. Kwa hiyo kumuonyesha ile gari mpya, yakawekwa yale magari mawili, lakini Miss aliyosema ile gari iliyosemekana kwamba ni mbovu, Miss mwenyewe kachagua ile ambayo yeye kasema ni mbovu. Lakini hiyo gari nyingine ipo tu na inatumika tu sasa hivi na wao watu wa nini, wa kampuni ile, sio, umeelewa? Kama alicrush watu kuhusiana na gari ni mbovu, na hapo hapo ikachukuliwa gari ilikuwa mpya, ikachukuliwa gari mpya kabisa, umeelewa? Mpya, yani mpya ambayo haina hata namba, sio, unanielewa? Mtu aliyefanya kitu kama kile, niliamini kwamba huyu dada kwa ajili yeye ameshashiriki, anatamani wadogo zake labda zawadi mbovu labda alizozipitia yeye au vikwazo alivyopitia yeye kwenye ulimbwende, wadogo zake wasipitie. Kwa hiyo mimi sikuwa na kinyongo kabisa, wala sikuongea chochote wakati tunatukanwa, watu waandaaji wanatukanwa, wala sikuongea kitu chochote, nikanyamaza kimya, nikasema wow, nice. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nikamsifia binafsi yangu kwa moyo wangu. Sasa kwenye maandalizi yake ya Miss Tanzania nakuja tena kuona gari ambayo watu wameiponda. Kuangalia, jamani, huyu dada si ndio huyu alileta figisu mpaka waandaaji wa Miss Lake Zone wakatukanwa? Mbona na yeye leo hii anatukanwa? Ndio nilipoanzia pale. Lakini mimi kwa fikra zangu nilijua Miss Tanzania aidha atapewa kiwanja, nyumba au Evoque. Ndio nilichojua hicho. Kwa nini nilijua hivyo? Kwa sababu yeye alicrash na mpaka kupeleka kwa wakuu wa mkoa, mpaka kupeleka, yani ilikuwa sio kitu kidogo, mpaka waandaaji wa Miss Lake Zone wakataka kufungiwa wasifanye yale mashindano, sijui unanielewa. Kwa Kwa hiyo kufanya kitu kidogo, alifanya kitu kikubwa sana ambayo nje ya kamera watu hawajui, watu wa Instagram hawajui alichokifanya yule dada. Lakini watu wa Mwanza na waandaaji wa Mwanza wanajua alichokifanya yule dada. Kwa hiyo Wonders ilikuja mimi na mshtuko kuamini kwamba ina maana huyu dada alikuwa na crush zawadi ambayo mbona yeye kafanya same. Kwa hiyo imani yangu kwake ilikuwa iko nzuri sana na kuamini kwamba atafanya wonder. Lakini amekuja kufanya kitu ambacho tena yeye katukana zaidi kuliko hata Miss Lexon. Sio, unanielewa? Hicho ndo kitu ambacho kimenifanya mimi niongee. Lakini otherwise sina kinyongo na sikuongea kwa ubaya na wala sikutaka tufike popote pale, umenielewa? Na sio kwamba sikutaka tufike popote pale kwamba si mudu. No, mimi na mudu. Kivipi na mudu? Kwamba sidhani kama anapendaga mimi kuonewa au kusingiziwa. Yeye aliita nani waandishi, akajiuliza swali mwenyewe kuhusiana na mimi na akajijibu yeye mwenyewe. Lakini nikanyamaza kimya kwa sababu sikutaka malumbano naye, nikiamini kwamba yule ni dada, nikiamini kwamba yule kanizidi kwa kila kitu. Umenielewa? Umri, kila kitu naamini kanizidi. Alikuwa anamheshimu kama dada. Umenielewa? Nikanyamaza kimya. Lakini alipokuja kufanya tena kuboronga, ndio nikasema niongee. Lakini asingeboronga pia ningemsifia. Kwani anajua kama mimi nilisponsor kuna nini kuvalisha nini watatu, washiriki watatu. Mimi nimevalisha washiriki watatu. Kama nilikuwa na kinyongo na yeye, mbona nimevalisha washiriki wake watatu? Na ambao mshiriki mwingine niliyomvalisha ameshika namba 2. Yule namba 2 nimemvalisha mimi, Sharon. Kwa kama na kinyongo naye au sikutaka nini, mbona wafanyikazi wangu mimi nimewalipia wameenda, wameingia kiingilio. Nimelipia watu 6 ni shilingi ngapi? Na wamekaa VIP. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi sina kinyongo naye wala sina matatizo naye, umeona. Japokuwa naweza kusema mimi bifu naliweza sana. Yaani mno. Lakini sina mimi matatizo naye kabisa. Yaani kabisa kabisa. Sina matatizo naye. Kikubwa tu ajifunze kuweka akiba ya watu.
Lakini on the other side, ukiachana na uigizaji, Wolper pia ni mwanamitindo. Though baadhi ya watu wamekuwa wakiponda mitindo yake ya mavazi, wengine hata wakiita magauni yake maparachuti and stuff like that. Wolper ana lipi la kuzungumza?
Mahakama ya Instagram ndio ilitoa hilo jina la parachuti. Lakini parachuti huyo huyo mwenye kiwanda changu ambao nilianza na cherehani ndogo. Hayo hayo maparachuti ndio amenipa mimi cherehani nyingi sasa hivi. Lakini hayo hayo maparachuti pia ndio amenifanya mimi niajiri wababa na familia zao. Lakini pia hayo hayo maparachuti ndio hayo hayo ambayo unakuta navaa mimi wiki hii, wiki ijayo navaa Nicki Minaj. Hayo hayo maparachuti ndio navaa mimi wiki hii, wiki ijayo navaa Rihanna. Hayo hayo maparachuti nimevaa mimi leo, kesho kavaa Cardi B. Kwa hiyo ndio narudi pale pale kwamba nitawafaidisha wale mashabiki zangu ambao watakuja pale kwa ajili ya, nitawafaidisha kwa ajili ya kuwa encourage, yani kuwapa moyo na kuwaambia niliyopitia mimi, as in niiweke vipi? Niiweke kwamba usikubali kukatishwa tamaa. Ukipondwa, ukisifiwa, vyovyote vile, yani vita yoyote inayokuja mbele yako katika kitu unachokifanya, usimpe mtu nafasi ya kukata tamaa, ya kufa moyo. No, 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 no. Amini kile unachokifanya. Mimi nilivyoanza kushona kama waliita maparachuti, ningekata tamaa, ningeanza kuiga staili za watu. Lakini hiyo maparachuti ndio staili yangu. Lakini hiyo hiyo staili yangu ndio inavalika sasa hivi na mastaa wakubwa. Umenielewa? Kwa hiyo vipi ningekata tamaa kutaniwa kwamba nashona maparachuti? Sijui napaa, sijui nafanya nini. You know? Kwa hiyo hiyo ni jibu tosha na ni ushuhuda tosha mimi kwangu wa kusema kwamba jamani, nilivyoanza kufundi cherehani nilikuwa napondwa kwa ajili ya staili zangu, lakini staili hizo hizo ndio staili ambazo ziko ziko hot kwa wasanii wakubwa ambao ni wasanii wa dunia, sio mastaa wa Tanzania, mastaa wa duniani, you know. Kwa hiyo narudi pale pale kwamba hutakiwi kukata tamaa na hutakiwi kushauriwa tu, yani kwamba yani wewe unachokiona hicho ni cha kwako na kinakufurahisha wewe na unaamini kwamba umeweza, basi go, usirudi nyuma, usitetereke wala usisikize mtu yoyote. Hakuna mahakama mbaya na mbovu chafu kama mahakama ya Instagram. Instagram inaweza kukufanya kwamba ukajiona wewe sio kitu, si lolote, si chochote, lakini kumbe wao kwao, wewe kwao ni dhahabu inayong'aa isiyoshikika. Unajua wachambaji sometimes hawajui hata wanakula nini, wanashindaje. Hao hao wanaochamba hawajui wanalala wapi au nini hatima ya maisha yao. Kwa hiyo ukiwasikiliza wewe utafikia wapi? Yaani wewe ukiwasikiliza hao wachambaji wa Instagram huwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo wewe jisikize wewe mwenyewe. Wakikuchamba kama una nafasi, mimi kama na nafasi of course na mimi nawachamba vizuri tu, wananisuza na mimi nawasuuza, tunasuzana.
But also Wolper ametueleza kuhusu plan zake za kwenda international kupitia kazi yake hiyo ya mitindo na hata kutuhakikishia kwamba lugha sio tatizo kwake. Msikilize hapa akielezea zaidi kupitia Refresh.
Dream yangu kubwa na ndoto yangu kubwa na imani yangu kwao washabiki zangu wote na watu wanaotamani kufika au kuwa kama mimi au zaidi ya mimi, mimi nawahakikishia kwamba mimi hapa Jacqueline Wolper, siku isiyokuwa na jina nitamvalisha kati ya mastaa hao watatu, Riri, Rihanna, Cardi B au Nicki Minaj, maana wale ndo wanaswaga zangu mimi. Wa kwanza Rihanna. Kwa hiyo iko siku isiyokuwa na jina nitawavalisha. Wewe acha nimalize kozi yangu ya Kingeli kwanza. Piga yai naenda front kabisa. Rihanna bwana, yo yo, you know this is this Jacqueline, you know this, you know. Vitu vinakuwa vinanyoka namna hii, umeona? Sasa nikienda pale na Kiingereza changu cha ku nani nani kidogo tunakuwa tuelewane. Kwa hiyo nikimaliza nani yangu mafunzo yangu mimi nitaenda front kwa Rihanna. Nitaanza na Rihanna kwanza sababu yeye ndo mchizi wangu, yani mambo yake ni yangu. Yani mimi ndo Riri wa Bongo kwa sababu mambo yake ni ya kwangu. She don't care. Afu anafanya maisha yake, anavaa kile anachojisikia yeye kuvaa. Akiona yeye amependeza basi amependeza, ndo mimi Wolper.
Refresh.